E bwana, mambo vipi mtazamaji wa FREECITI TV? Karibu katika kipindi chako pendwa cha The History. Katika kipindi cha leo nimekusogezea karibu historia kumuhusu mwanamke wa kwanza mweusi kupata leseni ya urubani huko nchini Marekani, na alipata leseni hiyo kutokana na upambanaji wake. Mwanamke huyo anaitwa Bessie Coleman, aliyezaliwa mnamo Januari 26 mwaka 1892 huko Atlanta, Texas nchini Marekani. Alikuwa mtoto wa 10 katika familia ya watoto 15 ya Bwana George Coleman na Bi Susan Coleman. Alijulikana kama mwanamke wa kwanza mwenye asili ya Afrika kupata leseni hiyo. Coleman alifanya kazi katika mashamba ya pamba katika umri mdogo huku akiwa anasoma katika shule ndogo iliyotengwa. Baada ya kumaliza elimu yake ya msingi na sekondari, alipata nafasi ya kuhudhuria muhula mmoja tu katika chuo kikuu cha Langston. Coleman alikuwa na tamaa ya kuendesha ndege akiwa bado na umri mdogo, lakini Waamerika weusi na wanawake wa kizungu hawakupata nafasi ya kupata mafunzo ya urubani ndani ya Amerika. Mwaka 1921 ulikuwa ni mwaka wa enzi za ubaguzi wa kijinsia na kirangi duniani kote, lakini Bessie Coleman aliamua kuchukua uamuzi wa kujifunza Kifaransa na kwenda Ufaransa ili kutimiza ndoto zake za urubani. Alijiunga na shule ya marubani wa Amerika weusi. Baada ya kumaliza mafunzo hayo, alirejea nchini Marekani na kubobea katika huduma ya urushaji ndege na parachuti, na mwaka 1922 akawa mwanamke wa kwanza mweusi ndani ya Amerika kurusha ndege ya umma au ya abiria. Baadaye alijulikana kuwa mmoja kati ya watu wenye ujuzi zaidi katika michezo ya urushaji wa ndege ndani ya Amerika. Alijulikana sana kama Malaika Bessie au wengine walipenda kumuita Mwelevu Bessie. Alikuwa na tumaini la kuanzisha shule ya marubani kwa ajili ya watu weusi, lakini kwa bahati mbaya tumaini hilo alikuweza kufanikiwa. Coleman alifariki kwa ajali ya ndege mwaka 1926 na amebaki kuwa mfano wa kuigwa kwa wanawake na wadada wa Kiamerika wenye asili ya Afrika. Na huo ndio ukawa mwisho wa Bessie Coleman. Mwelevu Bessie au Malaika Bessie imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Mwita Ali.